Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufika.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka na chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch au kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unaweza kuna niandikia hapo chini kwenye upande wa comment, unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako kwenye upande wa comment. E bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa watetezi wa soka la Tanzania ligi kuu. Hapa nazungumzia NBC, FA pamoja na ngao ya jamii ambao waliweza kuzichukua msimu uliopita. Msimu huu wanakuambia kwamba wana kila sababu ya kuweza kutetea makombe yao, ukiweza kushuhudia wakiwa juu ya msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Pia kimataifa wameendelea kuweza kutoa dozi, huku ukiweza kushuhudia wakishika nafasi ya pili kwenye kundi lao, huku wakiweza kuzitafuta alama zingine kuelekea katika hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa ukiachana na hivyo, unafahamu kwamba mapema kabisa mwanzoni ama katikati mwa msimu huu uliweza kushuhudia dirisha dogo la usajili likiweza kufunguliwa, huku ukiweza kushuhudia Young African ikiweza kufanya usajili wa baadhi ya wachezaji ikiwemo Mudathir Yahya pamoja na beki Mamadu na wengine kibao ambao waliweza kuondoka pale na nini na nini, mambo kila mtu akaweza kuchukua nafasi yake. Sasa stori kubwa ni kuhusiana na beki ambaye aliweza kusajiliwa kutoka kule nchini Mali, kama sijakosea, hapa nazungumzia Mamadou Doumbia, moja kati ya beki ambayo ilikuwa ikiweza kusemekana ni moja kati ya beki ambayo inaweza kuzuia mpaka upepo. Imagine beki ambayo inaweza kuzuia mpaka upepo ikikutana na kisiki cha mtu huwa kinakuwa vipi? Kwa hiyo aliweza kusifiwa, sifa zikawa nyingi, ni kwamba anakuja kuwa msaada mkubwa ndani ya kikosi cha klabu ya Young African baada ya beki wa kati ambaye alikuwa ni changamoto kwa wakati huo, Bakari Nondo Mwamnyeto kutoweza kuonesha kiwango kizuri kwa wakati huo, lakini baada ya kuweza kutua nyota huyo Mamadou Doumbia ndani ya kikosi cha klabu ya Young African, wengi walifikiri kwamba baada ya Yanga kuteseka katika upande wa beki labda ingekuwa ni mapema sana kuweza kupewa nafasi ya kuweza kucheza ndani ya kikosi hiko cha Yanga kwa sababu ya mapungufu ambayo Nabi aliweza kuyaona na kuomba kwamba beki huyo aweze kusajiliwa. Sasa watu wanajiuliza kwa nini beki huyu hajaonekana mpaka sasa katika michezo ambayo inakuwa ni ya muhimu kweli kweli, ambao Yanga wanahitaji kuweza kuwa na beki ambaye ni mkakamavu, beki ambaye ni mrefu zaidi, ambaye ana uwezo wa kucheza katika mipira ya kuruka ile ya katikati pale. Sasa Mamadou Doumbia unaambiwa kwa taarifa za ndani na za chini ya kapeti kutoka katika viunga vya klabu ya Young African, beki huyo unaambiwa kwamba hana furaha ndani ya kikosi cha klabu ya Young African, huku akitaka aweze kucheza. Sasa unafahamu kabisa kwamba mchezaji furaha yake sio tu kulipwa pesa ambao anakuwa akiweza kusajiliwa, bali anahitaji kuweza kuonesha kiwango ili kuendelea kuweza kuonesha ubora wake na kuvutia watu wengi, lakini imekuwa tofauti kwa Mamadou Doumbia, huku sababu kubwa ikiweza kudaiwa kwamba alikuja Tanzania ukiwa uzito wake ni wa juu zaidi, huku kocha Nabi akaweza kumpatia kocha wa viungo aweze kumpigisha tizi awe beki ambaye ni mwepesi zaidi kwenye kufanya maamuzi. Ndio kitu ambacho kinachomtesa mpaka hivi sasa kutokosa namba mbele ya kocha Nasreddine Nabi, huku Nabi yeye Akiweza kutabainisha akisema kwamba sio rahisi kabisa kama kuchukulia poa upande wa safu ya ulinzi. Sio rahisi kuweza kuja tu kwa mtu mpya, hususan beki kuweza kupewa nafasi ya kuweza kucheza. Inabidi kwanza akae chini awatizame wenzake ili kuweza kuona namna gani ambavyo wenzake wanacheza, ili atakapoweza kuingia kusiwepo na makosa mengi zaidi ambayo yataleta madhara katika safu ya ulinzi, tofauti na wachezaji ambao wanacheza kwenye upande wa mbele, yaani akimaanisha maforward, viungo, hawa wanaweza wakafanya makosa, lakini mabeki wakawa ni rahisi kwenye kuzuia. Unapokosea kwenye beki line ni lazima uweze kuruhusu kufungwa tu. Hivyo Nabi anachokiamini ni kwamba Mamadou Doumbia anapaswa kuweza kukaa chini na kuwatizama wachezaji wenzake wanavyocheza, then atakapopata nafasi aweze kuwa ni moja kati ya beki ambaye ni tishio. Hiyo ndo taarifa ambayo nimeweza kusogezea kuhusiana na Mamadou Doumbia, huku wengine wakisema kwamba huenda mchezaji huyo akaweza kuondoka pale Jangwani kwa sababu ya kukosa namba. Tusubiri kuweza kusikia nini ambacho kitakachoweza kujiri. Hii hapa ni Winner Media, endelea.